Nimependa, nimependa, hii imenifurahisha hii, imenipendeza bwana. Hey, Guardian Angel gospel artist kutoka Kenya, all the way from 254 bwana, nimependa, nimependa, nakwambia nimependa. Anyway, karibu sana, karibia kwenye Udaku. Siku zote nakwambia kwamba mimi nakusogezea tu yale mambo ambayo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook na hata YouTube, bila kukosa ama kusahau TikTok. Sasa hapa nimetembea kwenye YouTube account yake Plug TV ambapo amekuwa akimhoji Guardian Angel. Tunajua kwamba Guardian Angel ni msanii wa mziki ambao ni mziki wa injili ama gospel. Kuna issue ambayo imekuwa ikitrend kwenye mtandao. Kuna yule msanii ambaye ni Mejja Okwonkwo. Majuzi tu tumeona kwamba kuna mafans wake waliingia kwenye YouTube account yake ambao walikuwa wamemsubscribia wakaunsubscribe, na walikuwa mafans 6,000 wakaingia kwenye YouTube account yake Mejja Okwonkwo na kuunsubscribe. Sasa kuna kitu ambacho kimenipendeza nilipokuwa nikifuatilia kwa undani sana interview ambayo imefanyika kwenye account yake Plug TV, ambapo Plug mwenyewe amekuwa akimhoji Guardian Angel. Ilipofika kwenye sehemu ya mashabiki na msanii ambaye wanamshabikia, hapa sasa ndipo Guardian Angel alinifurahisha na kunipendeza tena sana. Plug TV amemfuatilia sana kwa undani Guardian Angel. Kitu ambacho kimenipendeza na Guardian Angel, Guardian Angel amesema kwamba mafans ndio wanatupea support kama wasanii, lakini hii support ambayo wanatupea isiwafanye wakuwe na kiburi. Yaani inafika point fan anafikiria kwamba akiunsubscribe, akiunfollow kutoka ushabiki wake kwako atakuwa amekuangusha kama msanii. Ukiwa msanii ambaye umeweka mikakati yako, hata shabiki akiku-unfollow, hata shabiki akiku-unsubscribia, haitakuwa changamoto kwako. Kwa hiyo shabiki asidhani kwamba kukufollow na kusubscribia ni kitu ambacho kitamfanya akusogeze nyuma kama msanii. Akatoa tu mifano mizuri ya wasanii ambao wamefanikiwa kimaisha, wamefanya investment ambazo zinawapa hela zaidi ya hela ambazo wanapata kutoka kwa usanii. Mfano wa kwanza ambao ameutoa ni mfano wa Bahati Kenya. Bahati Kenya hatoangi nyimbo sana sana, lakini maisha yake ukiangalia ni maisha ya kifahari. Mke wake anatembea na Range Rover, Mercedes Benz, watoto wake wanaishi kwa maisha ya kifahari. Msanii wa pili amesema kwamba ni Nameless. Nameless ni mtu ambaye ama ni msanii ambaye ameiweka mikakati mizuri kwenye maisha yake. Licha na mziki ama mbali na mziki, ana business ingine ambayo anaifanya ambayo inamuwezeshea na kumrahisishia kazi yake kwenye industry. Msanii mwingine ni Arrow Bwoy. Arrow Bwoy mume wake Nadia Mukami. Naye pia amesema kwamba Arrow Bwoy si mtu ambaye anapenda kutoa mziki sana, lakini ukiangalia maisha yake ni maisha ambayo ni fantastic. Kwa hiyo shabiki asiwe na kiburi kwamba akikuunsubscribia, akikuunfollow atakufanya wewe ufilisike kifedha ama kimawazo. Mtu ambaye Guardian Angel amesema kwamba akikuunsubscribia, akikuunfollow utafilisika, utaisha kimziki, kigospel, kisecular na kiusanii ni Mungu peke yake, sababu huyu Mungu ndiye amekupea hawa mashabiki. Huyu Mungu ndiye amekupea akili ya kufanya investment. Akitoa hiyo akili akisema kwamba I'm going to unsubscribe from you Guardian Angel, that is when you can say that now my life as an artist is no more.
Lakini kama Mungu haja unsubscribe, kama Mungu haja kuunfollow, bado maisha yako yatakuwa yakisonga. Na pia nikalichukulia kama jambo la msingi sana. Kama CEO nikaketi chini nikalifikiria kwa makini na kwa undani sana. Kwa mfano tu, umeandikwa kwenye kampuni. Hii kampuni, before uwe employed, you are doing something. You are having a life there before. So hata boss wako akiamua kwamba atakufuta kazi, it doesn't mean you are going to suffer. Mungu amekupangia mema. Kwa hiyo mashabiki, at times msiwatishie sana. Huyu msanii anakupa kitu ambacho ni kizuri kikakufanya wewe ukamfollow, ukamsubscribia. Ni hayo tu kwa leo bwana, tia hiyo subscription.